Mofimu ni sehemu ndogo sana ya neno yenye maana. Hata pale nilikuwa nimekuambia kuwa ni kipashio kidogo sana cha lugha chenye maana, bado ni sawa. Kwa hivyo unajua ndio sehemu ndogo kabisa, lakini ina maana. Kwa mfano neno mtoto. Ukipewa neno mtoto unaweza kugawa mara mbili kwa sababu wingi ni watoto. Wingi wa mtoto ni watoto. Kwa hivyo mtoto kuna m na kuna toto. Alafu hapa kwa wingi kuna wa pia nini? Toto. Kwa hivyo hii hapa ma ni mofimu. Toto pia tutajifunza baadaye ni nini, na wa pia ni nini? Ni mofimu. Kwa hivyo ni sehemu ndogo sana ya neno ambayo ina maana. Nimesema katika ile mtoto unaweza kugawa mara mbili na kuwa mtoto, wingi ni watoto. Nitakueleza vile tumegawa kwa sababu toto utapata ndio mzizi. Nitakufunza mzizi baadaye. Utapata ndio mzizi. Kwa hivyo mofimu hapo kuna m ni mofimu na katika watoto wa ni mofimu. Andika kuna aina mbili ya mofimu, kuna mofimu huru na kuna mofimu tegemezi. Na kumbuka tegemezi haina na mahali popote. Kuna aina mbili za mofimu, kuna mofimu huru na mofimu tegemezi. Mofimu huru huwa ni neno kamili, huwa ni neno kamili lenye maana. Mofimu huru huwa ni neno kamili lenye maana, au unaweza kusema ni mofimu ambayo ni neno kamili lenye maana. Ndio maana tunasema mofimu huru inaweza kuwa ni kuku, inaweza kuwa ni baba. Unaweza kupata pia mofimu huru. Nimesema inajisimamia kimaana. Kwa hivyo nimekuambia inaweza kuwa ni nomino. Inaweza kuwa ni nomino. Nomino kama vile kuku, baba, samaki. Mofimu huru pia inaweza kuwa ni kiwakilishi. Kiwakilishi cha nafsi. Kiwakilishi inaweza kuwa ni kiwakilishi cha nafsi huru. Na unajua vizuri viwakilishi vya nafsi huru kunakuwa na nafsi. Chora jedwali, nafsi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kuna umoja na pia kuna wingi. Nafsi ya kwanza umoja ni mimi ambaye niko hapa, kisha kuna wewe ambaye uko karibu naweza kukuona. Alafu kuna yeye ambaye tunajua yuko lakini hatuwezi kumuona. Wingi wa mimi ni sisi. Wingi wa wewe ni ninyi au nyinyi. Na wingi wa yeye ni wao. Hivi vyote ni viwakilishi vya nafsi huru, na vyote vinakuwa ni mofimu huru. Nimefika wapi? Asante. Asante Ahmed. Na lazima mtu akuone ukioga. Wacha kuniambia hivyo. Mpaka mtu akuone kama umeoga kesho. Hiyo shati hata haijawahi kufuliwa, hata ina uchafu huku hivi ukiteremka. Lazima mtu akuone. Si tumepanga hivyo? Wewe tumepanga. Usipange tena. Tomorrow I'm checking again. Tulikuwa tunazungumzia kuhusu mofimu huru.
Na nimekwambia ni mofimu ambayo ni neno kamili lenye maana. Nikakwambia inaweza kuwa ni nomino kama kuku, samaki, baba, kaka, au inaweza kuwa ni viwakilishi vya nafsi huru. Viwakilishi vya nafsi huru ndio tulikuwa tunaandika pale. Katika nafsi ya umoja ni mimi, nafsi ya pili ni wewe, nafsi ya tatu ni yeye ambaye tunajua yuko na hatumuoni. Wingi ni hiyo. Viwakilishi hivi vyote vya nafsi huru ni mofimu ambayo ni huru. Kisha mofimu huru pia inaweza kuwa ni vivumishi. Inaweza kuwa ni vivumishi kama vile bora, hodari, stadi. Vyote vimejisimamia. Kisha tuende kwa mofimu funge. Andika mofimu funge. Mofimu funge pia huitwa tegemezi. Huitwa mofimu tegemezi. Hata utapata baadhi ya vitabu vinaita mofimu ambata. Ni mofimu ambazo haziwezi kujisimamia kimaana. Ni mofimu ambazo haziwezi kujisimamia kimaana. Kwa hivyo ina maana kuwa lazima ziongezewe viambishi vingine ili kuleta maana. Na mofimu hizi ni kama neno kama gonjwa. Andika pale gonjwa. Gonjwa unaweza kusema mgonjwa, na gonjwa. Ndio maana nomino ile inaweza kugawika. Ukiangalia nomino samani, mofimu ambazo ukiangalia nomino ukiangalia mofimu ambazo ni funge au mofimu ambazo ni tegemezi zinaweza kugawika. Ukitaka kujua vizuri angalia aina za maneno, alafu angalie mofimu zile ambazo zinaweza kugawika. Ukiangalia wakati ulikuwa unazungumzia mofimu huru haziwezi zikagawika, ni neno kamili. Lakini funge au tegemezi hizi zote lazima zinaweza kufanya nini? Kugawika. Kwa mfano mtume, kipofu, mjamzito, tulizungumzia mtoto. Mfano mwingine wa mofimu tegemezi ni alimchezea, amekuja, atafika.